Mwana Has_Billion kwa majira ya Tanzania ni majira ya usiku sana, tunakaribia kuingia usiku wa manane, lakini of course niko tayari pia kukusogeza karibu na historia ambayo nimeipokea this time around ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wamehabarika na hii habari. Harmonize alitangaza rasmi kuweza kuachia wimbo wake mpya ambao ni mahususi kwa ajili ya mrembo Kajala, na tayari ameuachia huo wimbo. Moja kati ya update pia ambao nilikuwa sina budi kuhakikisha kwamba nimekupitisha kwenye hiyo story. Moja ya vitu ambavyo nahitaji vitambue ni kwamba ndani ya wimbo bwana, kuna sehemu ambayo ameimba nzito mno, na niko tayari kukuweza kukufahamisha kile ambacho amekiimba kwa uchambuzi wa hali ya juu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza utembelea hapa HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye yale ambayo yamejitokeza ndani ya wimbo. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, ukipata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo mzima wa Harmonize unaenda kwa jina la U Y O U. Moja ya mambo ambayo utayasikiliza ndani na ni moja kati ya mambo pia ambayo ameshtua zaidi ni kwamba Harmonize ameweka wazi ya kwamba tayari kwa upande wake yeye anaelewa miongoni mwa vitu ambavyo huenda vinamfanya Kajala ashindwe kurudi kwake ni kusingiziwa na baadhi ya watu, na mle ndani ambao amewataja, amemtaja pia JumaLokole. Anakuambia kwamba anasingiziwa kwamba yeye ni mvuta bangi, kitu ambacho huenda hana ama kitu ambacho yeye anasema hana. Moja kati ya vitu ambavyo pia inabidi vitambue ni kwamba Harmonize ameweza kueleza hisia nyingi sana mle ndani. Miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kumweleza Kajala kwamba haviwezi vikatoka nje ya uwepo wake ni yeye kumkubali. Ndio maana pia ameweza kuachia baadhi ya mistari kama I miss you ya I M I S S U ya Y O U, I miss you, akimaanisha kwamba kiukweli kabisa nimekukumbuka. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ameviweka wazi pia ni masuala ya ujana. Unajua ujana bwana, ujana ndugu yangu, ujana una mambo mengi mno. Kama kijana pia Harmonize anasema yeye kama kijana kuna baadhi ya vitu anakiri kabisa, anakiri wazi huenda alifanya makosa kwa ujana, lakini haimaanishi kwamba alikuwa hampendi. Ndio maana anafikia hatua kuweza kumwimbia na kumwambia I miss you, na kukumbuka sana, najua nilikukosea, mimi kama binadamu nina makosa mengi sana, lakini tambua kwamba ujana bwana, ujana ulisababisha yote. Ujana ulipelekea mimi kuweza kufanya vyote ambavyo nilivifanya, ambavyo vingine huenda vilikuwa kinyume na wewe. Lakini ukweli ni kwamba namna ambavyo Harmonize ameimba na kulalamika kwa mwanamke mwenye uwezo wa kusamehe ni rahisi sana, kwa sababu inaonyesha ni kwa namna gani pia ambavyo of course anakiri makosa ambayo alishayatenda. Kuna mabango na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimepostiwa, kama mnakumbuka kabla hii video kuweza kuachiwa, alikuwa tayari ameshaelezea ni kwa namna gani ambavyo ana sababu kubwa zaidi tatu za kuendelea kukaa pamoja na Kajala, ikiwemo swala la Kajala yeye kutoweza kujibu yale maneno ambayo yamekuwa akielezwa mitandaoni na Harmonize. Anaamini ya kwamba anajitafakari, anajitafuta aje kumjibu. Lakini Harmonize anaweka wazi pia ya kwamba Kajala ni mwanamke ambaye tayari yuko vizuri kiakili, ameshapevuka, hadanganywi sana na mambo ambayo yanajitokeza, hadanganywi sana na vile vitu ambavyo watu watazungumza, hadanganywi hata kidogo na mihemuko ya mitandaoni. Kwa hiyo anafikiria, anawaza na kuwazua, halafu anakuja na majibu, anafanya maamuzi. Anaamini ya kwamba ukimya wa Kajala mpaka sasa hivi ni kwa sababu Kajala anajitafakari, anajiuliza, nirudi kwa Konde, nifuate nini, nitapata nini? Kwa hiyo Hamo anakuambia I miss you Kajala. Ni moja kati ya mistari mikubwa sana ambayo imesikika kwenye wimbo. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikiliza, nadhani mtakuwa mmesikiliza vizuri.
Yes, lakini miongoni mwa sehemu ambazo zinaonyesha kwamba anaumia ni pale ambapo anasingiziwa baadhi ya vitu ambavyo yeye havifanyi. Anakuambia wanamsingizia mpaka kumfanya aonekane kwamba ni mvuta bangi wakati havuti bangi. Akawa ameongea mambo mengi sana, lakini mimi wacha nikuachie nafasi yule ambaye umepata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo, una kitu ambacho unaweza kukizungumza, hebu tuandikie kwa njia ya comment, wewe una lipi la kuweza kuzungumza mara baada ya kuweza kusikiliza wimbo. Lakini pia mwana Has_Billion, wacha nikuachie pia na hii exclusive.
Lakini panapokuwa wasanii hapakosekani jambo.
Mm.
Panapokuwa wasanii hapakosekani jambo lolote ambalo lazima litazungumziwa.
Hapakosekani jambo.
Basi bwana, uko Kigamboni kwenye msiba wa mwenzetu, wasanii walijitokeza kwa wingi sana.
Ndiyo, ndiyo.
Alafu katika wasanii ambao walijitokeza, ndio ni wapongeze waliojitokeza kwenda kuzika, maana ule pia ni moyo Kigamboni.
Ndiyo, Kigamboni, ndiyo.
Ni moyo na upendo wa hali ya juu.
Mm.
Wasiokwenda pia huwezi jua, you never know, tusimhukumu mtu, huwezi jua, labda alikuwa kwenye changamoto, anaumwa, ana familia pia.
Kila mtu ana mambo yake, ndiyo. Labda naye alikuwa anaumwa na nini. Yes.
Kwa hiyo kama umebahatika kwenda, usihukumu watu ambao hawajabahatika kwenda kuzika. Ile ni ibada. Kajala tulimuona msibani.
Ndiyo.
Mhm.
Kajala alikuja msibani na alikuja na usafiri moja heavyweight. Unajua bi Kajala anafanya naye mazoezi gym, na anaongeaga naye vitu vingi sana.
Ndiyo.
Kajala, yani mimi nimekuwa kama ndo msemaji wa ile familia. Msemaji wao.
Aristote.
Yani ukizungumzia Masanja's family, mimi ndo msemaji wao. Yani lolote unataka kulijua kuhusu Kajala, kuhusu Paula, nifate mimi.
Sawa sawa.
Kajala alikuwa na, unajua Kajala sasa hivi ana mwenzie. Ana mwenzie bosi mkubwa, nilishawaambia. Hapo kuna siku za hivi karibu niliwaambia.
Unatuambia sisi tunasikiliza tu, au sio?
Tunasikiliza.
Nilishawaambia.
Kwa sababu wewe ndio unamjua shemeji.
Eh.
Shemeji na ninamjua na ninamfahamu na uwezo pia nao.
Sawa sawa.
Ndio.
Kajala alikuja na Range Rover.
Ni usiseme range, sema range.
Mm.
Range Rover.
Itendee haki range.
Au ukishindwa sema Vogi.
Ni inaitwa Vogue, eh?
Aseme Vogue.
Vogue.
Sasa sijajua sasa hapo kwenye range na Vogue.
Subiri, kuna Range ile ya Irene Uwoya nini?
Kuna Vogue na kuna range. Ile ni range.
Mm?
Alafu kuna
Vogue.
Kuna Vogue, bwana
Vogue, Discover.
Vogue, Discover ni nyingine.
tusichanganyane sana. Hiyo hiyo.
Discover na Range ipi kubwa?
Ukisikia Discover wewe.
Discover kubwa.
Bwana sisi wewe nani wewe ukitamka tu range ni range, ukitamka discover ni discover.
Wewe. Juma, Discover ni Discover. Ila kibei Discover ni milioni 75.
Discover.
Umeenda kuuliza lini Babu Idi jamani?
Discover.
Hem, tubaki kwanza kwenye barbecue kwanza,
Discover.
In the future.
tubaki kwenye
Watu wa YouTube
Usisahau
barbecue kwanza.
watatuambia.
kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.